Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra dini yu'badu Allahu bihi fil ardi was samawati. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-wahidul ahad la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa lil anam bidini al-islam alladhi irtadahu Allahu lilmuslimina dinan qayyima millata Ibrahima hanifa wa man yabtaghi ghayra islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina rafa'u al-alama al-islam baina al-khalq ajma'in wa salim tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhanahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Waqala aidan innahu la yai'asu min rawhi llahi illa alqaumul kafirun. Waqala aidan yawma tabyadu wujuhu wa taswadu wujuhu. Waqala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibin nabiyyil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola muweza wa kila jambo, mpangaji wa kila ambalo kwamba linatupitia katika maisha yetu, mpangaji wa kila yale ambayo kwamba hata hayajajiri katika maisha yetu yalopita na yale ambayo kwamba yatakuja wakati sisi wenyewe hatuyajui. Ama baada ya hayo, leo hii ndugu zangu katika iman, tukikutana tena kwa mara nyingine katika jalasati zetu ndani ya Mwaisha Khairat, leo tumeonelea tuzungumzie mada nyingine tofauti na mada ambazo zipo zote ukiziangalia katika chaneli hiyo. Ama mada ambayo kwamba tutaizungumzia leo, kiufupi napenda tuzungumze asbabul baka, sababu za kumfanya mtu alie, sababu ambazo kwamba zinapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe kububujikwa na machozi. Na tunapozungumzia mambo na kububujikwa na machozi, ni pale ambapo kwamba tutakumbuka yale tuliyoyakadimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo kwamba tumeyaachilia mbali tukayaona hayana maana, hayana msingi, hayafai hata kufikiriwa. Lakini leo hii mimi na wewe, hebu tujaribu kujiulizia kutokamana na vitendo tulivyotenda, labda kutokamana na yale ambayo kwamba tushapitisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na chochote utakachokitenda ndugu yangu, ukumbuke kimetangulia mbele ya haki, kitu kama kile kinakusubiri kule. Sasa je, yale niliyoyatanguliza mimi na uliyoyatanguliza wewe ni yapi? Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na anatuita ndani ya Qur'an akituambia, ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, kisha mziangalie nafsi zenu. Kisha baada ya hapo pigeni tochi. Baada ya kwamba mmeamini, zipigeni tochi nafsi zenu, mujikumbushe, mziangalie, mumetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Hivi si ndiye mimi ninayezungumza na wewe mwenzangu unasikiliza, na yule ambaye kwamba labda hajapata salamu kama hizi. Sisi si ndio wale tunaolizwa na mapenzi? Sisi si ndio wale ambao kwamba tunalizwa baada ya kuachwa na wapenzi wetu?
baada ya kufiwa labda na mmeo au na mkeo au na mtoto au na jirani au baba au mama. Haya peke yake ndo yanayotuliza, lakini si kwamba eti mimi na wewe tutalia baada ya kukumbuka kuna kheri fulani umeikosa, kwamba ulitakikana ukatoe zaka, hela ulikuwa nayo lakini hukufanikiwa kutoa zaka. Baada ya kwamba utawadhe ukae chini katika mswala ulie kwa jambo hili, wewe bado utakuwa unafurahia mfano wa yule ambaye kwamba amefaulu kwenye jackpot. Mimi na wewe ndio wale ambao kwamba tunasherehekea tunapofanya maovu, lakini tunachukia na kulia na kuzilaumu nafsi zetu baada ya kwamba Mungu katuokoa maovu yale hatukuyafanya. Mimi na wewe tuko radhi, tumeweka promise kungoja mwanamke au mwanamume kwa kuja kufanya mambo machafu, lakini asipotokea mmoja kati ya hawa, asipotokea, mimi na wewe tunalaumu nafsi zetu na tunaondoka tukijuta, na hatimaye kuna wenzetu hufanikiwa kulia haswa, lakini hawezi furahika kwamba Mungu ndiye ambaye kwamba amemwepusha ovu kama lile hakulifanya. Sasa hebu tuziangalie sababu muhimu ambazo kwamba labda mimi na wewe zinaweza kutusababishia machozi yatutoke. Ebu dia kwa kukumbuka kwamba kuna ibada fulani imekukwepa hukufanya. Ebu dia kumbuka kwamba ulikuwa unatakikana ukamfanyie da'wa mtu fulani lakini hukumfanyia. Ebu dia ukikumbuka ya kwamba wewe kama wewe unatakikana ufanyie da'wa kuwafanyia waliokuzunguka na bado hujafanikiwa kufanya hivyo, na huna ahadi kwamba ni lini au lini utaenda kujifanyishia kitu kama hiki. Ndugu zangu katika iman, mimi na wewe inatufaa kiundani zaidi ili tuweze kuyakumbuka. Allah subhanahu wa ta'ala katika topiki yetu hii au katika maudhui yetu hii anatufungulia kauli akisema ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Maneno haya utayapata ndani ya surati Al-Araf aya 99. Allah anasema fala ya'manu makara Allahi illa alqaumul khasirin, hawajiaminishii, yani hawapo tayari, wamejiweka rahani, wako tayari kuadhibiwa wale watu ambao kwamba amefanya maovu mpaka nafsi yake ameridhia kwamba mimi siwezi kurudi nyuma bwana. Mtu ni mzinzi, umeenda kumlingania, baada ya kwamba ajute yeye alikuwa mzinzi katika miaka yake yote aliyonayo, lakini anakwambia siwezi acha hii mpaka kamtwaeni. Mimi siwezi kuacha kuzini, mimi siwezi kuacha kutembea na bibi za watu, mimi siwezi kuacha kosa hili la kufata huyu bibi ya mtu mpaka nife naye, mpaka nife. Yani yeye yuko pale kama kirusi, kazi yake ni kuharibu mipangilio, kazi yake ni kuharibu kutokamana na toa, kazi yake ni kufuja sheria za Allah, kazi yake ni kutuhumu, kazi yake ni kuharibu. Fala yaamanu makara Allah, wapo tayari, na si kwamba eti wako pale kwa tayari kwenda kuingia katika pepo, wapo tayari kutokamana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wamejitolea kwenda kuadhibiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hawatokuwa tayari na mambo kama haya, hawatokuwa tayari watu kutokamana na adhabu za Allah, illa alqaumul khasirin, isipokuwa wale watu ambao kwamba wamepata hasara katika nafsi zao. Yani umetenda dhambi mpaka umeridhia, umekuwa mlevi mpaka umeridhia hivyo, mimi niko tayari nife nikiwa mlevi, mimi niko tayari nife sasa hii nimepanga bora nife lakini niwe mwizi hivi hivi, mimi niko tayari nife lakini niwe tayari kusala, niko tayari mimi nife lakini niwe kazi yangu ni kubeti, niko tayari mimi nife lakini kama ni unafiki siachi, niko tayari mimi nife lakini kama ni kutengwa na jamaa zangu kwa ajili ya kwamba sifanye toa, basi niko tayari na hilo. Na Allah anasema hawapo, yani hawatokata tamaa, hawatojitolea muhanga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watatenda maovu isipokuwa watu waliopata hasara. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Yusuf aya nambari 87, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirin. Na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala watu kurudi kwenda kuomba msamaha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la yayasu, hawakati tamaa, min rauhillahi, kutokamana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hawakati tamaa kutokamana na ukwasi wa Allah kwamba anasamehe Allah, kwamba anahuruma Allah, hawakati tamaa illa alqaumul kafirin, isipokuwa watu makafiri tu. Kwa Allah lolote utakalolitenda mrudie, Ipo siri, iko hijabu ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza mrudia, wewe ni mja wake. Kumbuka kwamba Allah yeye ni Latif, ni mpenzi wa watu wote. Kumbuka kwamba Allah ni Sattar, anasitiri. Kwa nini usirudi kwake? Nenda ukalie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka sababu gani ikulize wewe baada ya kwamba miaka karibu 30 yote ulikuwa mlevi? Sasa ndipo imekujilia haki, imekujilia ubainifu kwamba hili unalolifanya silo. Kwa nini usijutie miaka ile iliyopita yote? Leo unakuja kulia kwa ajili ya mwanamke, leo unakuja kulia kwa ajili ya mume. Mbona usilie kwa ajili ya kwamba nafsi yako huja itendea mema yaliyotangulia mbele ya Allah ili akakusubiri na ukokoke na adhaba? Basi hawatokata tamaa isipokuwa wale watu ambao kwamba ni makafiri. Lia kwa kuikumbuka siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Surat al-Imran aya 109, Allah anasema yauma tabyadhu wujuhu, ikumbuke siku ambayo kwamba tabyadhu wujuhu, kuna nyuso zitakuwa nyeupe zinang'ara. Lia kwa kukumbuka kwamba kuna sura zitakuwa zinang'ara. Siku ambayo kwamba walevi watapewa matumbo makubwa makubwa kutokamana na ulevi waliokuwa nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano, mlevi atakuja na tumbo kubwa hata kuishinda Jabal Uhud. Siku ambayo kwamba wazinzi watakuja kwa hali mbaya isiyoelezeka, hali ya kutisha. Siku ambayo kwamba watakuja wala riba na hali iliyokuwa mbaya. Siku ambayo kwamba watakuja mafatani wakiwa na hali mbaya. Siku ambayo kwamba watakuja watu wanafiki na hali iliyokuwa mbaya. Yakumbuke haya uweze kuacha, yakumbuke haya uliye uelekee kwa Allah. Haya ndiyo sababu kubwa ambazo kwamba zinasababisha mimi na wewe, iwapo kweli mwendo kasi wa akili zetu zitakuwa zinafanya kazi, basi haya ndiyo ya kuyalilia haya. Baada ya kwamba unaupoteza wakati kukaa kibarazani na kumzungumza ndugu yako, baada ya kwamba unakaa kibarazani kwa kutunga tume ya kutaka kumtuhumu mtu fulani, basi dia kwa yale uliyoyatanguliza ndugu yangu katika imani. Wataswadu wujuhu, na zitakuja nyuso zimefukaa, nyuso zimekuwa nyeusi zaidi ya weusi unaofikiria wewe. Sasa hebu kaa ujiulize ndugu yangu katika imani, matendo yako je, ni kati ya wale watakaokuja na sura za kung'ara? Wewe utakuwa pamoja na hawa ambao kwamba sura zao zitakuwa zinang'ara, au matendo yako yatasababisha utakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba sura zao zitakuwa nyeusi? Sasa hizi ndizo sababu ambazo kwamba laiti mimi na wewe tunataka kufikiria haki ya kufikiria, tunataka kusaidika haki ya kusaidika mbele ya Allah, inatubidi tudie kiusawasawa, inatubidi tudie kisawasawa ili Allah siku ya Kiyama akaweze kutupokea namna ambavyo kwamba mimi na wewe tunatarajia. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Surat Al-Araf aya 167. Allah anasema inna rabbaka, hakika Mola wako wewe ambaye kwamba unatarajia uliye kutokamana na matatizo uliyoyatenda. Inna rabbaka, hakika Mola wako, la sari'ul iqab, ni mwepesi mno wa kuadhibu. Hakika Mola wako ni mwepesi mno wa kuadhibu. Wa innahu la ghafurur rahim, na hakika yeye ni mwingi wa kusamehe tena na huruma dhidi ya waja wake. Ndugu yangu, hebu angalia sifa hizi alizonazo Allah. Je, ndizo sifa ambazo kwamba unataka adhabu ikakupatia ukiwa baa? Ndizo sifa ambazo kwamba unataka zikupate ukiwa juu ya kifua cha mwanamke ambaye kwamba si halali yako? Ndizo sifa ambazo kwamba unazitaka uzipate ukiwa kijiweni, wewe unafitinisha au unapanga tume ya kutuhumu? Ndugu yangu, wakati ni sasa, ili mimi na wewe tuweze kulia kutokamana na yale ambayo kwamba tumeyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surati Al-Qari'a aya ya 6 mpaka ya 9, ama aya ya 6 na ya 9, anasema ya kwamba fa amma man thaqulat mawazinu, wale watu ambao kwamba watakuja siku ya Kiyama, wataletwa siku ya Kiyama, watatokea siku ya Kiyama, alafu mizani zao ziwe nzito. Je, hawa wa mizani nzito unafikiria ndiye mimi ninayezungumza na mwenzangu anayesikiliza? Kwa matendo yale ulionayo kutoka ulivyobaligh mpaka leo, unafikiri mizani itakuwa nzito? Allah anasema fahuwa fi ishatin radhiya, wale ambao kwamba mizani yao itakuwa nzito wako katika maisha yenye kuridhiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ndiye mimi ama ndiye wewe?
Sasa haya ndiyo masala ambayo kwamba ujiulize, alafu ukae peke yako ujutie nafsi yako kati ya yale uliyoyatenda, alafu uamue kulia. Si kukaa ukaandika listi kwamba fulani nilikwenda naye, fulani nikaenda naye, fulani nikaenda naye, fulani nikaenda naye, bibi ya mtu fulani nilikwenda naye, bibi ya huyu nilikwenda naye, bibi mume wa huyu nilikwenda naye, mume wa... Si haya bwana, si sifa hizo. Siku zozote fahari sio sifa kwa muumini. Ndugu yangu katika iman, haya ni mambo ambayo kwamba inakutaka nafsi yako uikumbushe na uijutie. Kwa sababu gani? Tunaambiwa annadamu tauba, majuto ni toba. Sasa je, mimi na wewe tunatubia kutokamana na majuto yetu? Mimi na wewe tunajuta kutokamana na yale tuliyoyafanya? Na after kujuta tunachukua hatua gani? Macho yetu yanakuwa maji maji, au macho yetu ndio bado akili inazidi kupata pawa ili ufanye tukio zaidi ili watu wakutambue? Fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nzito kwa ajili ya kwamba amefanya khairati aweze kuokoka na hakufanya kwa ajili ya viumbe, ila amefanya kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa fi ishatin radhiya, basi atakuwa katika maisha yanayoridhiwa. Watu watakaofanya hivyo watakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, maisha ambayo kwamba wanaishi walio katika pepo za juu, pepo ya Firdaus, alladhi, wale ambao kwamba an'ama Allahu alaihim, wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyina, kutokamana na manabii, washuhada, na mashahidi, wasadiqina, na wakweli. Watu kama hao, na wewe utapata sifa wa miongoni mwa hao kwa kujuta tu. Kwani hivi unafikiria kwa nini Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mpaka akapewa jina Baka? Ye kazi yake ni kulia, saa zote ni mwenye kulia, akikumbuka alikuwa vipi. Turudi tukamsome Sayyidina Umar, vipi alikuwa saa zote analia akikumbuka aya za Qur'an, anaukumbuka uovu aliyokuwa nao kisha analia. Hivi unafikiria ni bure alipata sifa kama hizi kwa ubure tu? Sayyidina Umar anawaeleza waliokuwa chini yake, anawaambia ama kuna aya ambazo kwamba zikisomwa na nikiziona na zikipita katika fikira yangu mimi hulia, na kuna aya ambazo kwamba nikiziona mimi hufurahi. Kisha akaulizwa ni aya zipi? Umar akasema aya ya kwanza ambayo kwamba nikiikumbuka mimi hulia. Wenyewe anatuambia alikuwa akilia mpaka akizirai. Aya ya mwanzo anasema inayomliza zaidi Sayyidina Umar ni aya bi ayi dhanbin qutilat, kwamba siku ya Kiyama wataulizwa watoto waliokufa kwa makosa gani uliuawa. Sayyidina Umar anaeleza kwamba mimi mwenyewe nilimzika binti yangu akiwa mzima. Sasa nakumbuka, je, nitakwenda kumjibu nini Allah kwamba nafsi itakwenda kuulizwa uliondokaje ulimwenguni? Hivi mimi na wewe hatukumbuki ni wangapi na wangapi watoto wetu wako kwenye masiweji? Ni wangapi na wangapi watoto wetu ni watoto ambao ni wa abortion? Ni wangapi na wangapi watoto wetu tumewaacha kwenye mipira, tumewatupa kwenye majalala? Hivi hili halitoshi na kwamba likulize? Ni wangapi na wangapi watoto wetu wameangamia? Ni wangapi na wangapi kati ya sisi wenyewe tumeangamia? Haya hayatoshi kwamba yatulize? Allah anaendelea akituambia wa amma man khaffat mawazinu fa huwa fi wa amma man khaffat mawazinu, na wale ambao kwamba mizani yao itakuwa hafifu, itakuwa hailemei, fa ummuhu hawiya, basi wako katika maisha ambayo kwamba ni ya matatizo. Pige pozi. Lidha, ndugu yangu katika iman, haya yote tunakumbushana kwa kuifuata moja kwa moja Qur'an. Hebu tuangalie maswahaba walikuwaje wanapoisikia Qur'an. Hebu tuangalie walikuwa vipi maswahaba wanavyotajiwa labda adhaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama wanafanya vipi. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Surat al-Isra aya 109, anasema wale ambao kwamba ni wema mbele yake, ilikisoma Qur'an, yakhiruna liladhqani, wao hupomoka moja kwa moja, wayabukuna ama yabukuna wayaziduhum khushu'a, alafu hulia sana na uzidisha kuwa na khushu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si mimi na wewe, mimi na wewe itasoma Qur'an kama ndani ya nyumba zetu inakuwa Qur'an imewekwa kiliwazo. Mtu utampata kutoka asubuhi ameweka Qur'an, ni kiliwazo tu isome Qur'an, kwa sababu labda pengine kwa sababu ya kwamba ni Ramadhani ama kwa sababu ya kutafuta tu sifa ndani ya nyumba ya mtu fulani kunasoma Qur'an, lakini hakizingatiwi kinachosomwa ndani ya Qur'an. Sasa tujue kwamba tuko katika akhiru zaman. Leo hii Qur'an imeenda kuwa tukana kwamba ni ala fulani, lakini hatuzingatii kinachozungumzwa ndani ya Qur'an. Sasa kwa nini hili lisikudize la kwamba inasoma Qur'ani na pia huielewi? Labda Qur'ani inazungumzia rahma pale wewe unazadia, Labda Qur'ani inachozungumza ni visa vya kwamba labda utafurahika wewe utadia. Sasa kwa nini tusiamue kutaka kuizingatia Qur'an? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala atueleze kutokamana na yaliyomo ndani ya Qur'an. Ndani ya surati Najm, Bwana Mtume anazungumza aya 59 mpaka 60 akisema, afamin hadha alhadith, hivi mbona hamzingatii haya maneno ambayo kwamba yanapatikana katika Qur'an? Taajabuna watadhahakuna wala tabukuna, maneno ya kushangaza, maneno yanayowashangaza, maneno ambayo kwamba yanawashangaza waliokuwepo zama za nyuma na yanawashangaza mpaka waliokuwa hapa, mpaka watu wa leo. Maneno ambayo kwamba watadhahakuna, nyinyi hucheka tu. Inaposoma Qur'ani nyinyi labda mtacheka tu. Wala tabukuna, wala hamlii, wala hamwendi mkakumbuka kutokana na Qur'ani makosa mlioyatanguliza na nafsi zenu, mkataka kujutia mkalia, bali nyinyi hucheka. Mtu leo hii atakwambia, basi mtu akifufuliwa itakuwaje? Mnatutania, itakuwaje ati siku ya Kiyama tufufuliwe tukiwa uchi, fulani atakuwaje? Wewe unafikiria vitu vya kipuzi tu, lakini hufikirii kutokamana na nafsi yako imeandaa nini kwa ajili ya hiyo kesho yako tunayoulizana. Huifikirii nafsi yako kutokamana na hadia ambayo kwamba umejipanga umpeleke Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika iman, napenda nikukumbushe maneno haya hatuyazungumzi kama porojo, bali tunazungumza vitu ambavyo kwamba vina ushahidi ndani yake. Ushahidi ambao kwamba mmoja tu kati ya huo ushahidi tuupate katika hadithi wa an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imetoka hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi ya Allah imuangame, naye asema qala li nabii sallallahu alaihi wasallam, asema aliniambia mimi, si ati nilimsikia, si ati nilimuagiza, si ati imetoka kwa nani kwa nani. Ibn Mas'ud asema ni matamshi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bwana Mtume aliniambia iqra alayya alquran, ewe Ibn Mas'ud nisomee mimi Qur'an. Angalia wenzetu namna inavyofanya kazi Qur'ani kwao. Yeye anaambiwa ni Mtume nisomee Qur'an. Qultu, Ibn Mas'ud asema nikasema, qultu ya Rasulullah, nikasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, aqra alaika, leo hii nikusomee wewe, wa alaika unzila, na kwako ndo imeshuka hiyo Qur'an. Qala, Mtume akasema inni uhibbu an asma'u min ghairi. Bwana Mtume akasema mimi nataka kuisikia Qur'ani ikisomwa kwa mtu asokuwa mimi. Nataka kuisikia Qur'an isomwe ni mtu asiyekuwa mimi, kama vile tunavyoisikiliza sisi kwenye runinga labda, kwenye redio labda. Kusoma Qur'an kwa mtu asokuwa wewe, uisikie kwa masikio na uzingatie kutokamana na moyo wako, uisikilize na masikio matatu au sikio la tatu la roho. Bwana Mtume ndivyo anamwambia Ibn Mas'ud, nataka kuisikia Qur'ani ikisomwa kwa mtu asokuwa mimi. Ibn Mas'ud asema faaqra'u ama faaqra'tu alayhi surati Nisa, asema mimi basi nikaanza kumsomea Bwana Mtume rehma na amani zimfikie surati Nisa, hata jitu ila hadhihi alaya, asema mpaka nikafika katika aya hii inayosema hivi, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, vipi ama itakuwaje ile siku ambayo kwamba watafufuliwa umati wote, waletwe kila umma uletwe na shahidi yake. Wajiina bika ala haulai shahida, alafu tukulete wewe Muhammad ukawe shahidi juu ya umma huu. Amba kwamba hii ni aya ya 41 ndani ya surati Nisa. Aya inasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, basi itakuwaje ile siku ambayo kwamba tutaleta kila umma na shahidi yake. Wajina bika ala haulai shahida, kisha tukulete Muhammad uwe shahidi juu ya umma huu. Ebu angalia umati huu umebeba machafu yote ambayo kwamba yanafanywa. Kaumi Luti wako humu, watu waovu ambao kwamba walikuwa labda kama watu wa Saleh waliotaka dalili kwa wingi wako humu, watu wa Ibrahimu ambao kwamba hutengeza hata tume kutaka kumvunja yule ambaye kwamba anawaonya wako humu. Yani kila umma utaupata uko humu, kila umma tumeubeba sisi. Qal, Mtume akasema hasbuka al'an, yatosha hapo, simama hapo, inatosha. Ibn Mas'ud anasema faltafatu ilaihi, nilivyomwangalia yeye Bwana Mtume rehma na amani zimshukie yeye, faidha fi ainahu tadrifani, macho yake yakawa yameroana na machozi, ndevu zake zimeroana kwa machozi, kwa kufikiria siku ambayo kwamba watu watafufuliwa, Yote ambayo kwamba watu wanafanya, lakini yeye atakuwa ni shahidi juu ya umati huu. Ndugu yangu katika imani, je, ishakupitia ukawaza labda ukalia kutokamana na makosa yako, kwamba utasimamishwa ukaulizwa kutokamana na familia yako ulivyoibeba, mkeo ulivyomlea, watoto wako tarbia uliowapea, labda waliokuzunguka wewe ni jukumu, umewabeba vipi na umewaelekeza vipi katika toa, yapi umeyawacha, yapi umeyatimiza, haya unayakumbuka? Na je, unatafuta sababu ipi ingine ambayo kwamba ikulize we? Kumbe unalia baada ya kufutwa kazi, we kumbe unalia baada ya kuchelewa kazini, we kumbe unalia baada ya kupewa punishment na mkeo, we kumbe mke unalia baada ya kuhamwa tu kitandani, we kumbe unalia na sababu ambazo kwamba ni ndogo ndogo, hulii kwa ajili ya kwamba unamkosea kila siku Mola wako. Ndugu yangu katika iman, jaribu kujikumbusha mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutokamana na hadithi iliyotokamana na Aba Huraira, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Mtume anasema, Aba Huraira anatuambia hakika Mtume amesema, lau ya'lamu mu'min ma inda Allah min al-uqub ama min al-uquba, laiti watajua waumini wote kutokamana na yale yanayopatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhaba. Laiti watajua waumini sampuli za adhaba zinazopatikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma tabia bijannati ahadun, hakuna hata mmoja ambaye kwamba angekubali kwenda kuingia motoni. Hakuna yule ambaye kwamba angekuwa tayari kuingizwa motoni. Laiti ummati Muhammad, waumini Waislamu wangejua kutokamana na adhaba zinazopatikana kwa Allah, basi hata siku moja mtu asingelitamani kwenda kuingia katika moto. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba angetamani kuikosa pepo. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba angetamani machozi yake yasimwaike ili apate sababu ya kuingia pepo. Akaendelea Bwana Mtume anasema, walau ya'lamu lkuffaru, na laiti wangejua makafiri, ma inda Allahi min arrahma, yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na rehma. Laiti wangejua makafiri huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, ma qanata min jannatihi ahadun, hakuna hata mmoja ambaye kwamba angekubali kuikosa pepo. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam venye anatuambia. Hadithi hiyo imepokewa ni Muslim. Tukimalizia katika maudhui yetu hii, ndugu yangu katika imani, tuna hasana kwamba tutoke kule tuliko tuweze kuyakariri yale ambayo kwamba tumeyatanguliza kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu jirudishe, ndugu yangu jirudishe, uingie katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ikawa ndo sababu ya mimi na wewe ili tukakutane katika pepo. Huenda ikawa ndo sababu ya mimi na wewe Allah aweze kutuhurumia. Ndugu yangu katika imani, yakumbuke hayo na uyafanyie kazi, alafu irudie nafsi yako, jiulize kwa nini machozi yako hayawezi toka kwa ajili ya Allah. Jiulize kwa nini sura yako au macho yako ni magumu kulia kwa ajili ya Allah. Nikimalizia, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam anawaeleza watu wake akiwaambia, atakuja Jibril na kitoma kidogo kama kile kitoma cha lita 3, alafu kule ndani kitakuwa kina maji, kitakuwa kina maji mfano wa adhma, yani urefu wa yale maji ni adhma tu peke yake, yani maji kidogo, thuluthi ya thuluthi. Kiwanjani ama katika uwanja wa Kiyama, watu wote ni wakati wana kiu, kila mtu atalia ishtada alayya atash, ishtada alayya atash, kila mtu anasema kiu imemzidia, alafu watu wataomba maji. Jibrili atawajibu awaambie, haya siyo maji. Watu wote wanalia. Sayyidina Musa alayhi salam anawaeleza wana wa Israeli. Jibrili atajibu aseme haya siyo maji. Watu watauliza kwani ni nini iwapo si maji? Awaambie haya ni machozi ya wale waliolia kwa ajili ya Allah kutoka dunia ilivyoumbwa mpaka leo maufuq alqiyama. Jiulize, je, kati ya hayo machozi labda kuna tone moja tu lako? Jiulize tu, labda machozi yako yamedonate pale, kwamba fulani naye machozi yake yameingia pale ndani, kwamba fulani wewe unalia baada ya kuchomwa kisu au unalia baada ya kuchomwa na mwiba, ama unalia baada ya kuchomwa na shindano, lakini hulii kwa ajili ya makosa yako, namna yalivyoenea, namna yalivyokuwa mengi. Imagine Muislamu inafikia wakati mpaka yeye amekufa, ametiwa katika jeneza, watu wanakwenda, Wanampeleka mbele ya Allah, lakini watu wanamsimanga pale kwamba bora bora ameenda bwana, alikuwa kadha kadha kadha, jabari ndio yeye. Yani sisi husengenyana mpaka kuwasengenya waliokufa. Ndugu yangu katika iman, ipo haja ya mimi na wewe tujirudishe nyuma kutokamana na yale ambayo kwamba tumeyafanya, ili Allah aweze kutuhurumia, ili Allah aweze kutuona kwamba sisi ni miongoni mwa wale ambao kwamba tunajutia tuliyoyafanya. Ila mwisho nitakuhasa kueleza kwamba Bwana Mtume anatuambia kila mwanadamu ni mkosaji, na mbora kati ya wale wakosaji ni mwenye kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akamtaka msamaha, kwani Mungu anapokea. Mungu anapenda zaidi kumwona mja wake ni mwenye kulia na ni mwenye kujuta na ni mwenye kujirudisha kwake. Msamaha wa Allah uko wazi, twende mbio mbio kwa Allah kabla jua halijatoka sehemu nyingine ambayo kwamba sihusika, ili tukautafute msamaha wa Allah na Allah atatupokea. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyezungumza na wewe uliyesikia. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittiba' wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu katika iman, kama umeipata clip kama hii usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili maneno kama haya tuweze kukumbuka wengi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.